Gusa, Achia, Twende kwao ndio msemo ambao sote tunatambua. Idara ya habari na mawasiliano kwa umma ya Yanga chini ya Ali Kamwe ndio wanaitumia kuelezea kile ambacho Yanga hivi sasa wanakifanya wanapokuwa uwanjani katika mechi zao chini ya kocha Sead Ramovic. Na sasa kwa spiriti hiyo hiyo, kwa kauli mbiu hiyo hiyo ya Gusa, Achia, Twende kwao, Yanga wanakwenda kucheza katika mechi muhimu ya kundi lao la A ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mechi ambayo matokeo yake yanaweza yakaonyesha hatima ya Yanga itakuwaje katika msimamo wa kundi lao, kwa sababu mpaka sasa kwenye kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga wako mkiani, wana pointi 1. Wako pamoja na TP Mazembe ambao ndio tutakaocheza nayo kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini wapo pia na MC Alger, wapo na Al Hilal Omdurman wanaongoza kundi. Yanga wanacheza dhidi ya TP Mazembe, ni katika mechi ya raundi ya 4 ya michuano hii ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe, ambapo Yanga ambayo yenyewe ina pointi 1 iko mkiani, hatima yake itapata nguvu zaidi, matumaini yatapata nguvu zaidi endapo itapata ushindi katika mechi hii dhidi ya TP Mazembe. Lakini kabla hatujakwenda mbali zaidi kujadili juu ya mechi hii muhimu kwa Watanzania, kwa wanayanga, Yanga dhidi ya TP Mazembe, ni vyema nikakumbusha kwamba gari hiyo unayoiona hapo kwenye skrini yako ni Subaru Forester toleo la 2013, inauzwa. Tena inauzwa kwa bei poa sana kulinganisha na ubora wake na uimara wake. Ni miongoni mwa gari ambazo hivi sasa zinatesa mijini. Subaru Forester uzuri wake ni kwamba yenyewe ni roho ya paka, imara sana, madhubuti. Kwa mijini ni nzuri kwa kulia bata kama uyonavyo. Ni gari nzuri kwa starehe, kwa matanuzi mijini, lakini nje ya miji yenyewe iko imara sana na inamudu vyema hali ya ile tunasema rough roads, zile barabara za changarawe, iko vizuri sana. Lakini ulaji mafuta inanusa kwa sababu ukubwa wa injini yake ni cc 1990. Kwa sababu hiyo, wasiliana na nambari ya simu unayoiona hapo ili uweze kujua namna gani unaweza kuipata gari hii ambayo yenyewe ina ofa kede kede pindi utakapoinunua. Mojawapo ni ukweli kwamba wewe hutajihusisha katika usajili wake kwa sababu kila kitu kitafanyika. Utakachopata ni gari yako pamoja na kadi yenye jina lako. Ni gari ya kisasa, gari imara na madhubuti. Sasa kwa kukumbuka tu ni kwamba Yanga mechi iliyopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao walicheza na hawa TP Mazembe. Kwa namna Yanga ambavyo inacheza hivi sasa katika mechi za karibuni, matumaini yapo makubwa sana kwamba ikitulia, wachezaji wakitekeleza mpango kazi wa mwalimu Sead Ramovic, mashabiki wakaiunga mkono kwa kwenda kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa na kuujaza wote wakishangilia mwanzo mwisho, ni dhahiri kwamba upo uwezekano Yanga ikapata ushindi katika mechi dhidi ya kocha Lamine Ndiaye na timu yake ya TP Mazembe na kisha kupata pointi 3 muhimu na kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi lao. Ikumbukwe katika mechi iliyopita ya raundi ya 3 kwenye kundi hili, Yanga ambayo ilitoka kupoteza mechi mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa Mkapa nyumbani, ikapoteza ugenini dhidi ya MC Alger mabao 2-0 kule nchini Algeria. Lakini ilipokwenda Kongo kucheza na hawa hawa TP Mazembe kule Lubumbashi mbele ya maelfu ya mashabiki ambao wengi wao walikuwa wakisapoti wenyeji TP Mazembe, Yanga ilionyesha mchezo mzuri sana, ingawa mwisho wa siku mechi iliisha kwa bao 1-1, kwa maana kwamba TP Mazembe 1 Yanga 1. Ni mechi ambayo Yanga walilazimika kurejesha bao katika dakika za jioni kuelekea mwishoni mwa mechi, dakika za nyongeza, dakika ya 4 ya dakika za nyongeza za mwamuzi ili kufidia muda uliopotea, ndipo Yanga kusawazisha kwa bao lilowekwa na Prince Mpumelelo Dube na mechi ikaisha 1-1. Lakini katika mechi hii kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, inatazamiwa Yanga wakiendeleza kiwango chao ambacho wamekuwa wakionyesha hivi karibuni, huku kauli mbiu ya Gusa, Achia, Twende kwao ikinasibishwa na namna ambavyo Yanga wanavyocheza kwa kasi kubwa, huku karibu na mstari wa 18 wa timu pinzani Yanga wachezaji wake ikionekana hawagusi mpira mara nyingi, haifiki mara tatu, wanapiga mashuti ama kupasiana ili kumpa mpira yule ambaye yuko katika nafasi nzuri zaidi. Yanga wamekuwa wakifunga mabao mengi. Kwa mfano katika ligi kuu Tanzania bara mechi 5 zilizopita chini ya mwalimu Sead Ramovic, Yanga imefunga mabao 18, ikiwa ni wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 25. Ni wastani wa juu mno, ni kiwango cha juu mno cha ufungaji Yanga hivi karibuni, kwa sababu ikumbukwe mpaka sasa ikiwa imecheza mechi 15, Yanga imefunga mabao ambayo ni 18 jumlisha na 18, Yanga imefunga mabao 32 goals, imefunga mabao 32. Lakini katika haya 32 mabao 18 yamefungwa katika mechi tano zilizopita. Maana yake mechi 10 kabla ya hapo ambayo Yanga ilikuwa chini ya kocha Miguel Gamondi, mtangulizi wa Sead Ramovic, Mwargentina Miguel Gamondi, Yanga ilikuwa imefunga mabao 14. Kwa hiyo unaweza kaona mechi tano mabao 18, mechi 10 ilifunga mabao 14, jumla ndio mabao haya 32, kuonyesha ni namna gani ambavyo Yanga hivi sasa kwenye eneo la mwisho katika uwekaji mpira wavuni, wachezaji wake wameinuka mno katika kutekeleza vyema, katika kutumia vyema nafasi wanazojitengenezea karibu katika kila mechi. Mechi tano zilizopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara imeshinda zote. Na kinachovutia zaidi miongoni mwa wafungaji ni wale ambao mwanzoni mwa msimu walionekana wana hali ngumu. Mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube alikuwa amecheza mechi 10 akiwa amepiga mashuti 12, 7 on target, hana bao. Lakini hivi karibuni ameibuka kuwa mfungaji mzuri sana ndani ya Yanga, akitekeleza kile ambacho Yanga walitarajia kutoka kwake. Baada ya bao alilofunga dhidi ya TP Mazembe, Dube ameendelea kuwa na moto wa hali ya juu. Hivi sasa tayari yeye ni miongoni mwa wafungaji wa mabao mengi sio tu ndani ya Yanga bali pia katika ligi, kwa sababu ana mabao 5 tayari na tayari ameshatoa assist 2, pasi saidizi za mabao 2. Kwa lugha nyingine, Dube tayari ameshachangia mabao 7 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kati ya yale mabao 32, 7 ni ya Prince Mpumelelo Dube, ikiwamo hat-trick, mabao 3 aliyofunga peke yake dhidi ya Mashujaa. Lakini kuna Clement Mzize Walid ana mabao 6 mpaka sasa pamoja na assist. Mzize yupo katika kiwango kizuri cha ufungaji, lakini sio yeye tu. Kuna Peodoh Pacome Zouzoua ana mabao 4, assist 4 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Amechangia mabao 8 kati ya mabao 32 aliyofunga Yanga mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapo bado hujamzungumzia Stephane Aziz Ki, Mudathir Abbas, Khalid Aucho Doctor, ambao wote wako fit kwa ajili ya mechi hiyo kadri mwalimu Ramovic atakavyoamua kupanga kikosi chake. Lakini pia kuna kurejea kwa beki tatu Shadrack Isaka Boka. Lakini wachezaji wengineo ambao wanatazamiwa kuwa wakiwa fit wanaweza kupata nafasi ni pamoja na golikipa Djigui Diarra ambaye katika mechi ya kwanza walicheza dhidi ya TP Mazembe kule Kongo, Djigui Diarra aliumia akatoka kaingia Khomeini. Sasa Yanga imeimarika zaidi kwa baadhi ya wachezaji kurejea kikosini, lakini kikubwa zaidi namna inavyocheza hivi karibuni. Kasi, kasi, kasi ambayo inazaa haya maneno ya gusa, achia, twende kwao. Inacheza kwa kasi tena mpira moja kwa moja kuelekea kwa wapinzani. Na ni kwa sababu hiyo ndio maana inawafanya wapinzani wake wasipate muda wa kujenga mashambulizi kuelekea kwao, lakini wakati huo huo inawafanya walinzi wa timu pinzani wakati mwingine kujikuta wakishindwa kurejea katika umbile lao sahihi la kiulinzi ili kuzuia mashambulizi ya Yanga. Matokeo yake Yanga inatengeneza nafasi baada ya nafasi katika mechi. Hata katika mechi iliyopita kwa mfano, kama Yanga watadumisha walau kile kiwango walichoonyesha dhidi ya TP Mazembe mechi iliyopita kule nchini Kongo ambayo iliisha kwa sare ya 1-1. Kimsingi matokeo yale ya 1-1 hayakuakisi haswa kile kilichoonyeshwa na Yanga, kwa sababu ni katika mechi ambayo Yanga ilifanya vizuri katika maeneo mengi. Ni mechi ambayo ndani ya dakika 90, ingawa Yanga ilikuwa ugenini, ndiyo iliyomiliki zaidi mpira. TP Mazembe walimiliki mpira kwa asilimia 43, Yanga kwa asilimia 57. Kuonyesha ni kwa namna gani Yanga waligeuza kule Lubumbashi kama nyumbani kwao, kana kwamba Mazembe ndio wageni wao wenyeji kwa namna walivyotawala mchezo. Lakini sio kutawala tu, Yanga akifanya majaribio kupiga mashuti, maana yake unaweza kutawala mchezo lakini usiwe na athari kuelekea kwa mpinzani. Kimbinu mpinzani akakuachia miliki mpira lakini huna madhara. Lakini kwenye mechi hii Yanga walifika zaidi langoni kwa TP Mazembe, kwa sababu kwenye mashuti wenyeji TP Mazembe walipiga mashuti 12, mawili tu yamelenga lango, ilhali Yanga walipiga mashuti 18, matano yakilenga lango. Tena kati ya mashuti 18, manane waliyapiga ndani ya eneo la TP Mazembe, ndani ya box, wakati Mazembe wao walipiga mashuti matano ndani ya box la Yanga kati ya yale 12. Lakini unaweza ukaona licha ya hivyo Yanga bado ikawa, licha ya kupata nafasi hizi, licha ya kushambulia sana, kipa wa TP Mazembe tunazungumzia Aliou Badara Fati alikuwa kwenye kiwango kizuri kuzuia michomo kadhaa ya Yanga, lakini pia na Yanga wenyewe utulivu katika kuweka mpira wavuni. Maana yake ni kwamba katika mechi hii pindi utakapopata nafasi, basi ukiendeleza kile wanachoonyesha katika Ligi Kuu Tanzania Bara, upo uwezekano Yanga wakaleta burudani, wakaleta furaha kwa Watanzania, kwa wana Yanga na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupata ushindi katika mechi hiyo. Inakumbukwa Baadhi ya wachezaji ambao TP Mazembe walicheza katika mechi iliyopita ikaisha 1-1, mbali na golikipa Badara Fati, waliocheza ni pamoja na beki mbili hapa tunazungumzia Johnson Hatibu Rajabu, beki tatu Ernest Luzolo sita, mabeki wa kati tunazungumzia Maxwell Ntambwe akiwa na mwenzake Jozu Mungwengi. Katikati miongoni mwa viungo alikuwepo Badamasi, alikuwepo vile vile Ngala Mulume Boaz. Miongoni mwa washambuliaji waliocheza walikuwa ni pamoja na Mujaya, kulia alikuwa anatoka Oscar Shikom, mbele kabisa alikuwepo Hainikoe. Hata hivyo baadaye nakumbukwa dakika ya 39 alikuja kuingia Sheikh Fofana, baada ya dakika mbili akafunga bao lile dakika 41. Kisha Yanga katika kipindi cha pili alipoingia Dube naye alikuja kusawazisha. Miongoni mwa walioanza ndani ya Yanga Djigui Diarra ambaye alikuja kutoka kaingia Komeni kama ilivyotoka kueleza, alicheza Kouassi Attohoula Yao. Beki tatu alicheza Nickson Kibabage, katikati alikuwepo Ibra Baka, Dickson Job, lakini katikati alikuwepo Khalid Aucho Doctor, Mudathir Yahya Basi naye alikuwepo, Maxi Mpia Nzengeli, Pedro Pacome Zouzoua alikuwepo vile vile, Prince Melo Dube alikuja kuingia, lakini walioanza ni pamoja na Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Yanga kikosi chao hivi sasa kuelekea mechi wako vizuri, na bila shaka Mwalimu Sead Ramovic anayo fursa ya kuwapa furaha wana Yanga kwa kupata ushindi pindi wachezaji wake wakitekeleza mpango kazi wa Mwalimu Ramovic. Katika mechi iliyopita pia, miongoni mwa mambo ambayo Yanga walifanikiwa ni pamoja na kuhakikisha wachezaji hatarishi wale wa TP Mazembe wakipotezwa kabisa katika mechi hii. Kwa mfano, kuna Oscar Kabwit Shikom, ni mchezaji hatari ambaye katika mechi ya nyuma kabla ya Yanga, TP Mazembe alipocheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kule nchini Mauritania, Oscar Kabwit Shikom ndo alikuwa mchezaji miongoni mwa waliong'ara zaidi kwenye mechi hiyo. Alikuwa ni man of the match. Ndio, kwa sababu gani? Licha ya kwamba walifungwa, yeye katika mechi hiyo aligusa mpira mara 49, tunasema touches. Shikom aligusa mpira mara 49. TP Mazembe mechi hiyo alipiga mashuti manne ya kulenga lango akafunga goli moja. Katika mashuti manne yeye yote aliyapiga yeye, kwa sababu mechi nzima dogo huyu ambaye aligusa mpira mara 49 akatoa passes zilizofika zilikuwa pasi, alipiga pasi 20 zilizofika 13, lakini katika mechi hii mashuti dhidi ya Al Hilal Omdurman ugenini alipiga mashuti matano, manne alilenga lango, moja likawa goli alifunga yeye. Mashuti yote manne ya TP Mazembe alipiga yeye. Alipiga cross katika mechi hii, cross alipiga 4, kati ya hizi mbili zilifika. Oscar Shikom alikuwa msumbufu kweli kweli. Katika mashuti yote aliyopiga matano aliyapiga nje ya 18. Lakini katika mechi dhidi ya Yanga, huyu huyu Oscar Kabwit Shikom mechi dhidi ya Yanga aligusa mipira mara 36. Fikiria, kutoka 49 dhidi ya Al Hilal Omdurman, dhidi ya Yanga akagusa mara 36. Passes akatoa passes akatoa 22 zilizofika 12, ufanisi wa asilimia 55 wa pasi kufika. Alishikwa haswa. Mashuti alipiga mashuti mawili, shots alipiga mawili, hamna hata moja lilolenga lango, lakini cross hakupiga cross hata moja katika mechi nzima. Cross 0 katika mechi nzima. Ni mfano tu wa namna ambavyo Yanga walicheza vizuri sana na kuwafanya wachezaji nyota TP Mazembe wasifurukute, akiwemo Oscar Kabwit. Bila shaka katika mechi hii Yanga atakuwa tena katika kiwango bora. Je, itakuwa vipi? Ni juu ya wewe shabiki Mtanzania, mwana Yanga, kukata tiketi mapema, kufika uwanjani kuwashangilia wananchi Yanga ili mwishowe wapate matokeo ambayo Watanzania wanayahitaji, wana Yanga wanahitaji na amiri jeshi mkuu anahitaji, ili Yanga afikishe pointi 4 na hatimaye kusubiri mechi mbili zilizobaki na kufanya vizuri ili hatimaye wawe miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu kwa hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Hata hivyo, tahadhari ni muhimu kuchukuliwa. Moja ni kwa wachezaji kutoathirika kisaikolojia kwa kuona kana kwamba kama TP Mazembe wamepata sare kwao 1-1 basi ushindi wataupata tu. Hapana, badala yake lazima wakaze, wapambane kana kwamba ni mechi ya fainali. Mipira 50 kwa 50 lazima wao wawe mbele kama walivyofanya katika mechi ya kule Lubumbashi ambako walijituma sana. Basi kwa Mkapa wakifanya hivyo wana uwezo wa kupata matokeo mazuri. Lakini pia katika system ya kujilinda, mfumo, pindi wanaposhambulia ni vizuri Yanga wakazingatia kile ambacho alikionyesha hata katika mechi iliyopita kwamba hawachomoki wote, kwa maana kwamba hawafukuzi mwizi huku mlango akiwa ameacha wazi. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia Kumbuka, tunapewa nguvu na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika eneo la makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza ambayo kila mwaka vijana wake wote hufaulu tena kwa kiwango cha juu. Mpeleke mwanao hapo ili ujihakikishie elimu bora na malezi ya uhakika. Ada zao ni nafuu na tena zinalipwa kwa awamu. Wapigie simu kupitia nambari hizo unazoziona kwenye skrini yako ili ujue namna gani kijana wako atajiunga kwa elimu kuanzia awali ama darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kadri ya vile utakavyo. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.